Kama mnavyofahamu, tangu jana jioni tuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo tunasubiri hizo hatua zingine ziendelee kama zitakuwepo. Kwa mtu ambaye amekamatwa mara nyingi kama mimi, hii wala haikuwa shida. Walinikamata, sikulala ndani. Mara nyingi huwa nikikamatwa nalala ndani. Mara hii sikulala ndani, na polisi tangu waliponikamata mpaka sasa hivi hawajanifanyia chochote ambacho unaweza ukasema si kizuri. Polisi wamekuwa wastaarabu sana katika process yote ya tangu nilipokamatwa jana.
Kwenye mahojiano hasa ni nini ambacho walikuwa wanakuhoji?
Wanasema kwa nini niliziba barabara, na nimesema nimekuta barabara imeshazibwa na watu wasiokuwa na uniform,
Wasiojulikana.
wasiojulikana. Nikawauliza, nyie kina nani? Wakasema sisi maaskari, vitambulisho a, majina a, mnasemaje? Wewe huendi Ngorongoro, huna kibali. Kaambia nyie mapolisi, tangu lini mnatoa vibali vya kuingia Ngorongoro? Ondokeni hapa. Ndio kilianzia hapo. Baadaye nikaona wanataka kupiga watu, nikaambia watu kaeni. Kwa nini watu walikaa ili tujiokoe. Sasa wao wanasema tumeziba barabara. Kwa ndio maelezo niliyoyatoa jamani.
Kwambia urudi tena hapa polisi au
Niko nje kwa dhamana Mpaka mwezi ujao.
mpaka lini?
Kwa hiyo Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Sasa dhamana ya mwezi mmoja nafikiri ni sawa sawa tu. Si ndio utaratibu wenyewe? Ukishatiwa mwezi mmoja bwana. Mwezi mmoja ndio tutaonana.
Naam, Baada ya mahojiano hayo sasa, mahojiano ya leo, umeingia upepo au msimamo wako ukoje?
Ngoja tukajipanga.
Na nini ambacho kitafuata?
Mikutano yako ya Karatu.
Ni hivi, mikutano ya Ngorongoro na Karatu ilikuwa ya kumalizia wiki mbili za mikutano. Kama mnafahamu, tulikuwa kanda ya Serengeti. Kwa hiyo ilikuwa ni mikutano ya kumalizia tukajipange. Haikukamilika hii mikutano mitatu minne ya mwisho. Tunaenda kujipanga, tunaenda kupumzika, tunaenda kurecharge, halafu tutarudi, tutakuja kanda ya kaskazini, tutaenda Ngorongoro, tutaenda kila mahali, tutafanya mikutano, tutazungumza na wananchi wa Ngorongoro.